بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. عقيدة الرافضة في الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Itikadi ya Mashia kuhusiana na Umar ibn al-Khattab, sahabiyun jalil al-Faruq. Idha kana ar-Rafidha qad kaffaru Aba Bakr radiyallahu anhu wata'anu fihi, itakapokuwa Mashia wamemkufurisha Abu Bakar na wakamtusi, fakadhalika aidan kana nasibu ar-rajul athani fi ummati al-islam ba'da an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr as-Siddiq. Hivyo hivyo ikawa fungu la yule mtu wa pili katika umma huu wa Kiislam baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abi Bakar, ani bihi al-Faruq Umar radiyallahu anhu, nikimkusudia Umar. Fa innahum kaffaruhu wattahamuhu fi irdihi, wamemkufurisha na wakamtuhumu katika heshima yake. Waja'alu yawma qatlihi 'idan qabbahahum Allah wa akhzahum, na wakaifanya siku ya kuuliwa kwake ni sikukuu, Allah afezehi na akabihishe. Watawallau qatilahu wa nawahu bisha'nihi, wakampenda muuaji wake wakalikuza jambo lake. Wa huwa al-Faruq alladhi a'azza Allahu bihi al-Islam, na ni Faruq ambaye Allah ameutia nguvu kupitia Uislamu. Na kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imetajwa Imam Hakim kutoka Ibn Abbas, Mtume aliomba Allahumma a'izz al-Islam bi Umar, wantasafa bihi as-sabiquna al-awwalun al-mustad'afun fa'alanu ma kanu yukfun, wakalipiza kupitia Umar wale waliotangulia wa mwanzo katika wale ambao ni wanyonge. Fa'alanu ma kanu yukfun, wallahi wakadhihirisha yale ambalo walikuwa wakiyaficha. Mwanzo walikuwa hawezi kudhihirisha, lakini kuna watu walikuwa wakiwatesa wakiwadhulumu. Baada ya kusilimu Umar wakarejeshea na wakadhihirisha yale ambayo walikuwa wakihofia. Wahabahum ba'dhu man kanu yahdharun, na wakawahofia kuwaogopa wale ambao walikuwa wakiwatahadhari. Almuhaddath almulham, Umar mwenye sifa ya almuhaddath. Muhaddath kama Mtume alivyosema, innahu kana qad kana fima madha qablakum min al-umam muhaddathun wa innahu in kana fi ummati hadhihi minhum fa innahu Umar. Mtu ambaye alikuwa akisibu katika yale ambayo mengi akiyazungumza, manake akija na jambo ambalo bado watu hawajabainikiwa nalo, akilisema likawa ni sawa. Kifupi ni mkweli. Kana islamuhu fathan, ilikuwa kusilimu kwake ndio ushindi. Wa hijratuhu nasran, na kuhama kwake ndio nusra, hijra yake. Wa imaratuhu rahmana, uongozi wake ni rehma. Shahida lahu ar-rasul bil iman wa bil ilm, Mtume alimshuhudia kuwa na imani na ilmu. Wa basharahu bishahada, na akambashiria shahada. Wa arahu Allah, na Allah akamuonyesha ahada kusurihi fil janna, moja ya makasri yake peponi, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imetaja Imam Bukhari na Imam Muslim. Mtume alimwambia Umar, mimi nilionyeshwa, niliingia peponi au niliingia peponi nikaona moja katika makasri, nikauliza kasri la nani hili? Nikaambiwa la Umar. Fa aradtu an adkhula falam yamna'uni illa ilmi bighairati, nikataka kuingia lakini pale pale hakuna kilichonizuia isipokuwa kujua tu kwamba Umar ana ghira. Umar akasema, ya Rasulullah, bi abi anta ummi ya nabii Allah, au alayka aghar, hivi kwako wewe pia niwe na ghira na wivu. Kwa hiyo ameonyeshwa moja katika makasri yake Mtume sallam Umar katika pepo. Wa atahu Ali radhiyallahu anhu huwa musajja ba'da mautihi, na Ali akamjia aliyekuwa amefunikwa baada ya kufa kwake. Fashahida lahu shahadata sidqin haythu la tamaa fayurja, akamtolea ushahidi wa kweli kwa namna ambayo hakuna matumaini ya kitu chochote yanayotarajiwa, wala ba'sa fayuksha, wala baya au uzito au adhabu ambayo itakayohofiwa. Fatarahama alayhi, akamrehemu. Waqala ma khallafta ahadan ahabba ilayya, ma khallafta ahadan ahabba ilayya an alqa Allah bimithli amalihi minka, hukumwacha hukumbakisha mtu yoyote ambaye mimi napenda zaidi kwake yeye, nampenda mtu huyo kukutana na Allah kwa mfano wa matendo yake aliokuwa nayo kuliko wewe. Waimullah, na hapa kwa Allah, in kuntu la adhunnu an yaj'alaka Allah, mimi bila shaka nadhania kwamba Allah atakuweka maa sahibaika, pamoja na rafiki zako wawili, yani Mtume na Abu Bakar. Wadhaka anni kuntu ukathiru asma'u Rasulullah, na hilo kwa kuwa mimi nilikuwa mara nyingi nimkithirisha kumsikia mtume akisema jitu ana wa Abu Bakar wa Umar wa dakhaltu ana wa Abu Bakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abu Bakar wa Umar fa in kuntu la arju au la adhunnu an yaj'alaka Allahu ma'ahuma. Ilikuwa mara nyingi mtume nikimsikia akisema nilikuja mimi na Abu Bakar na Umar, niliingia mimi na Abu Bakar na Umar, nilitoka mimi na Abu Bakar na Umar, basi mimi namtaraji Allah atakuweka pamoja nao. Hadithi ya Imam Bukhari na Imam Muslim. Hadha Umar fi mizani al-adli wal-insaf, wa amma fi mizani ar-rafidha. Huyu ndio Umar katika mizani ya uadilifu na ya usawa. Ama katika mizani ya Mashia aljair, ambayo ni mizani ya dhulma, fandhur kaifa huwa indahum. Tizama, sikiliza vipi Umar yupo kwa wao. Jambo la mwanzo, takfiruhum lahu radhiyallahu anhu, kumkufurisha kwao Umar. Zaamu annahu kana kafiran yubtinu al-kufra wa yudhhiru al-islam, wamejigamba kwamba yeye alikuwa ni kafiri akiuficha ukafiri na akidhihirisha Uislamu. Wazamu anna kufrahu musawi likufri iblis in lam yakun ashadda minhu, na wakadai ya kwamba ukafiri wake unalingana na ukafiri wa Iblis, kama wake si mkubwa zaidi kuliko Iblis. Qala al-Majlisi shaykh dawlatu as-Safawiyya wa marji'u ash-Shi'a al-mu'asirin, anasema la majala li'aqilin an yashukka fi kufri Umar, hakuna nyanja yoyote kwa mwenye akili kutia shaka katika ukafiri wa Umar. Fala'natullahi wa rasulihi alayhi, basi laana ya Allah na mtume wake juu yake Umar, wa ala kulli man i'tabarahu muslima, na kwa kila yule ambaye atakimzingatia Umar kwamba ni Muislam, wa ala kulli man yakufu an la'nihi, na kwa kila yule ambaye mwenye kujizuia kumlani Umar. Tazama hawa jamaa walivyo, nasallallahu as-salamata wal afia, maneno machafu na walani Waislamu wote ambao hawamkufurishi Umar, wakiwemo hata masahaba na mtume pia alikuwa hamkufurishi Umar. Ittihamuhum lahu fi ardhihi, kumtuhumu yeye katika heshima yake. Itama Rafidha amira almu'minin Umar ibn al-Khattab bituham tamussu irdahu wa sharafahu wa wasafuhu bil awsaf allati takshairu lishana'atiha wa kadharatiha julud almu'minin. Mashia walimtuhumu Umar amiri almu'minin kwa tuhuma zenye kugusa heshima yake na utukufu wake, na wakamsifu kwa sifa ambazo zinashtuka na kutetemeka kwa ule uchafu wake na ubaya wake zile ngozi za waumini. Wayatasababu laha aljabin arqan hayaan wa khajalan, na paji la uso linatoa nini majasho kwa kule kuona haya na yani kuona uzito. Waman shaa yanzur ila hadha alifki walinhitat alladhi la qa'a lahu falyanzur ila kutubi rafidha, na yule ambaye atakayetaka kutazama uchafu na uvundo huu na mporomoko huu wa maadili wanaousema hawa ambao hauna hadhi wala nafasi wala hauna kipimo, atazame vitabu vya Mashia. Shia ameona uzito kutaja hapa. Katika yale alikuwa akisema Umar alikuwa na daun fi duburihi la yualiju illa ma'u rijal, au kama qala ar-Rafidha alayhi min Allah ma yastahiqun. Wanasema Umar alikuwa na maradhi katika utupu wake wa nyuma, hayatibiwi isipokuwa na maji ya wanaume. Maneno machafu, maneno mabaya walikuwa wakiyasema. Fahal ba'da dhalik min imkaniyati litaqarub ma'ahum ma'a baqaihim ala ma hum alayhi, hivi kweli baada ya hayo upo uwezekano kukurubiana nao pamoja na kubakia kwao katika yale ambayo wao wapo nayo? Hili jambo haliwezekani. Hatuwezi kuwa karibu na hawa viumbe wachafu walaanifu wa masahaba wa Mtume. Ittikhadhuhum yawma maqtalihi idan, kuifanya siku ya kuuliwa kwake ni sikukuu. Wa ta'dhimuhum liqatilihi alayhi min Allah ma yastahiquhu, na kumaadhimisha muuaji wake, Allah ampe kile chenye kustahiki. Nasabu ila Ali annahu qala an yawmi maqtali Umar annahu eid, wakanasibisha kwa Ali kwamba alisema siku ya kuuliwa Umar kwamba ni siku ya sikukuu. Anna lahu 72 isman, kwamba ana majina 72. Minha yawmu tanfisul qurba, kwamba siku ina majina 72. Miongoni mwayo ni siku ya watu kuondoshewa ile tabu ambayo walikuwa wako nayo. Wa yawmu tharati, na ndio siku ya kulipiza visasi. Wa yawmu nadamati dhalim, na ndio siku ya kujuta dhalim. Wa yawmu farahi shia, na ndio siku ya furaha ya Mashia, kama alivyotaja hayo Al-Majlisi fi Bihari al-Anwar. Wa aqada sahibu kitab Aqd ad-Durar fi baqri batni Umar faslan wada'a lahu alwanan, Ameweka mlango maalum ambao ameuwekea rangi juu yake. Qala fihi alfaslu arrabi' fi wasfi hali sururi hadha alyawm ala at-ta'yin, kipengele cha nne katika kusifu hali ya furaha siku ya siku hii katika kule kuainishwa. Wa huwa min tamami farhi shia almukhlisin, nao ni katika ukamilifu wa furaha ya mashia wa kweli. Thumma dhakara alanashid allati tuqalu fi hadha alyawm wa wasafaha biqawlihi, kisha akataja zile anashid zinazosomwa katika siku hii na akazisifu kwa kauli yake. Wa hiya kulaymatun raiqa, ni maneno machache yenye yani raiqa, mepesi laini, walufaidatun shaiqa, na matamko madogo ambayo yenye shauku. Huwa annahu lamma talaa aliqbal min matali'i alamal wahaba nasibu alwisal bilittisal bilghudu walasal bimaqtali man la yu'minu billahi wal yawmil akhir عمر بن الخطاب الفاجر الذي فتن العباد ونتج في الأرض الفساد إلى يوم الحشر والتناد، ملئت أقداح الأفراح بالرحيق راح الأرواح ممزوجة بسحيق تحقيق السرور وبماء رفيق توفيق الحبور. المهم yote yani katika maneno yenye kuonyesha furaha kuuliwa kwa Umar, kwa yule ambaye haamini siku ya Kiyama na aliyefitinisha waja, aliyeleta ufisadi ardhini, watu watafurahi mpaka siku ya kufufuliwa na vikombe vitajazwa, yani vinywaji vizuri vizuri, yote kuonyesha kwamba wana furaha wao katika siku hiyo. Kama yatarahamuna ala Abi Lu'lu al-Majusi al-khabith, kama vile wanavyomtakia rehma yule Abu Lu'lu al-Majusi, wayaudunahu rajulan musliman min afadil almuslimin, na wakimzingatia aliyemua Umar huyu Majusi kwamba ni mtu mbora katika watukufu wa Kiislamu. Wayadhkuruna annahu inma qatala Umar intiqaman lidhulmin asabahu minhu, na wanataja kwamba alimuua Umar kwa kulipiza kisasi ya dhulma aliyofanyiwa na Umar, wa ihanat alhaqaha bihi, na udhalili ambao Umar alimfanyia. Wayasifunahu bishajaa wayulaqibunahu bibabi shujaa, na wanamsifu kwamba ni mtu wa shujaa na wanampa laqab ya kwamba ndiye ndo mlango wa shajaa din. Warawau an Abi Abdillah annahu qala thalathatu la yukallimuhum Allah yawm alqiyama wala yuzakkihim walahum adhabun alim, watu watatu Allah tuwasemesha siku ya Kiyama wala tuwatakasa na adhabu kali. Man iddaa imamat laysat lahu, man jahada imaman, man za'ama anna lahuma nasibun fil islam, yule ambaye atakayedai uimamu ambaye si imam, atakayepinga uimam, na yule atakayedai kwamba hao wawili wanafungwa na nafasi katika Uislamu, manake walikuwa ni Waislamu. Anakusudia katika dhamiri ya wawili Abu Bakar na Umar. Haya ni machache yale ambayo yaliyojaa kwenye vitabu vya Mashia juu ya masahaba hawa bora watukufu. Ni ar aibu kubwa leo kwa Muislamu eti akawa anajigamba na kuji papatikisha kwa hawa Mashia wachafu, matusi, makafiri wenye kuupiga vita Uislamu wakiwa ndani ya vazi la Uislamu. Na haya ni katika yale ambayo machache walioyabeba katika itikadi zao. Nasallallahu as-salamata wal afia wa barakallahu fikum.